Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, ziada na rehma na amani zimwendee mbora wa mitume, na si mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake mtume na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata maneno mtume hadi siku ya mwisho. Nasi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa hao, Allahumma amin. Na ndugu zangu Waislamu, siku ya leo ningependa tukumbushane mambo matatu ambayo mwanadamu pindi anapokufa yanamfuata. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha mata ibnu adam, anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu, matendo yake yote husimama, illa min thalatha, isipokuwa mambo matatu. Mtume sallallahu alayhi wasallam kaeleza mambo hayo ni mambo gani, ndugu yangu Muislamu? Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelezea jambo ambalo linakufata kaburini ni sadaqatun jariya, sadaka yenye kudumu. Hapa ndugu yangu Muislamu, tunaelewa sadaqatun jariya, tunaelewa nini maana ya sadaka yenye kudumu. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jitolee kwa ajili ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala alikupa mali ili kuwekeza kwako wewe, na wewe unahitaji kuwekeza katika akaunti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawezi akamdhulumu yoyote yule aliyejitolea kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, fursa ni ya kwako, akili ni ya kwako, unaweza kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia ile sadaka ambayo umejitolea kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo sadaqatun jariya ni muhimu ndugu yangu Muislamu, na ni jambo ambalo litabaki linaendelea kukufata na ufe ndugu yangu Muislamu, uende kaburini, sadaqatun jariya itabaki inakufata. Ndugu yangu Muislamu, ni mimi na wewe tumekumbushwa sadaqatun jariya ni bora zaidi kuliko yale ambayo unayoyafanya, kwa sababu Mtume anasema, anatuambia albakhilu la yadkhulu aljanna, mtu bakhili hataingia peponi. Ima jambo la pili ndugu yangu Muislam, anasema au ilmu yuntafau bihi, au ya elimu yenye manufaa. Ndugu yangu Muislam, tujihimize kunako elimu ya dini. Ndugu yangu Muislam, Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia yule ambaye atakayetafuta elimu, man salaka tariqan, atakayepita katika njia, yaltamisu fihi ilman, huku akiitafuta elimu, sahala Allahu lahu bihi, Allah subhanahu wa ta'ala atamrahisishia mtu huyo tariqan ila aljanna, njia ya kwenda peponi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, ni mimi na wewe tumeambiwa tutafute ile tariqan ila aljanna, njia ya kwenda peponi, kuisoma dini yako, elimu yenye manufaa. Ndugu yangu Muislam, hilo ni jambo la pili Mtume sallallahu alayhi wasallama alitukumbusha na kutwambia. Ima jambo la tatu, au waladun salihun yad'u lah, au mtoto mcha Mungu, mtoto mcha Mungu ambaye atakaye kuombea dua, atakayeombea dua wazazi wake wawili. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, hapo hiyo imekuja kutuonesha nini? Imekuja kutuonesha nafasi ambayo tutakavyolea watoto zetu kidini. Hakika utapata matunda pindi pale wewe mwanadamu ima mzazi wa mtoto unapofariki. Ndugu yangu Muislamu, au ilmun yuntafau bihi au waladun salihun yad'u lah, au mtoto mcha Mungu anayemwombea mzazi wake dua pindi pale anapofariki. Kwa hiyo tuwalee watoto zetu katika misingi ya dini, tuwalee watoto zetu wamjue Allah na mtume wake, tuwalee watoto zetu waujue maana Uislamu wao, kwa sababu jamii ya kisasa imeharibika. Ndugu yangu Muislamu, unamkuta mtoto hana juzu hata limoja mkichwa, hana hata juzu mbili, unamuuliza nini maana Uislamu hajui. Subhanallah. Unamuuliza man rabbuka hajui. Hakika ndugu yangu Muislamu, utaulizwa wewe mzazi, utaulizwa kwa yale ambayo uliyoyachuma hapa duniani. Allah anasema almal walbanuna zinatul hayatu dunya, hakika mali na watoto ni mapito, ni mapambo ya hapa duniani. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, sisi Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta hapa duniani kwa lengo limoja, kumwabudu. Na kumwabudu kuna masharti ya ibada, na miongoni mwa hizo zote ibada kuna kumsomesha mtoto, ni miongoni mwa ibada kunafanya, ndugu yangu Muislamu. Kumbe ni wewe.
Kujipa umuhimu wa kumuelekeza mtoto wako ili kesho kesho yake ukija kufa upate cha kujitetea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nakushauri bila kuisahau nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na tuokope siku ambayo tutakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kila nafsi itaonyeshwa yale ambayo iliyoyatenda, na huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah hatomdhulumu yoyote wala hana zulma ya aina hata moja, ndugu yangu Muislam. Kwa hiyo nakukumbusha, maaza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.